Yake ni Kimara Suka. Mwenyekiti ni chairman wetu Haule Sylvester, lakini katibu Michael Sata, mimi ni katibu wake msaidizi anaitwa Mr. God Yanga, lakini nimekuja na mweka hazina Mr. Evans, niko naye hapa ndani, na tumekuja kwa sababu tunahitajika wawakilishi wawili kutoka katika kila tawi ambalo tayari limekidhi vigezo vya kukamilisha idadi ya wanachama 100. Ni moja kati ya hamasa kwenye matawi yetu kwamba ndani ya miezi 6 ya kwanza ambayo kikatiba inaeleza wazi katika katiba ya Young Africans, ili tawi liwe tawi kamili linaloeleweka ndani ya nchi, lazima ndani ya miezi 6 ya kwanza watimize idadi ya watu 100 na kuendelea mpaka kufikia 500, lakini kwa nje ya nchi watimize idadi ya watu 20 na kuendelea. Kwa hiyo sisi kama Kimara Suka tawi la VIP Brotherhood tayari tumeshatimiza idadi hiyo na tumepokea mwaliko kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga kuja kuhudhuria kupata cheti chetu cha ithibati.
Na hichi ambacho amekifanya sasa uongozi, maana kuandaa ithibati ni jambo ambalo linawaheshimisha nyinyi wanachama Maanake kama wengine hawajafanya hivyo, maanake wanakumbushwa kwamba mkifanya hivi na nyinyi mtatunukiwa hivi.
sana.
Unazungumziaje hiyo Godi? Maanake nimeona event ni kubwa sana, sikutarajia kuwa hivi.
Event ni kubwa shekhe. Hii event kama klabu yako haina kadi za wanachama kama ya kimataifa international, kwa sababu inahusisha mpaka matawi yaliyopo nje ya nchi.
Ni ya kitaifa hii,
Hii sio ya kitaifa, hii ni ya kimataifa.
ni ya kimataifa.
Kama klabu yako haina mfumo wa wanachama kupata kadi, mmedanganywa danganywa kuanzia tarehe 5 Januari mkapelekwa kamkumbe kamkumbe, hauwezi ukafanya, klabu yako haiwezi kufanya event ya namna hii. Hii inahitaji klabu ambayo tayari imejipambanua kisasa zaidi. Kwa hiyo sisi tunashukuru na klabu imeonyesha kwamba hapa mapokezi yetu ya leo sio tu kwamba tumekuja kama kupongezwa kupewa hichi cheti, ni kwamba fedha zetu kwenye matawi yetu ndio yalomleta Allan Okello. Fedha zetu katika matawi yetu ndio shehe, matawi yaliyokamilisha
Yeah? Starboy.
watu 100 mpaka sasa hivi ambao wamekuja kupokea ithibati leo, ndio matawi yaliyomsajili Allan Okello, ndio matawi yaliyomsajili Depu, ndio matawi yaliyomsajili Damaro. Fedha za wanachama ambao walilipa ada leo wanakuja kutunukiwa kwamba fedha zenu zimemsajili kiungo fundi Allan Okello Starboy.
Wenzenu nao sasa hivi tayari wamemrudisha Chama is back, wamemrejesha Clatous Chota Chama, kiungo fundi maestro kabisa.
Sasa kwa umri wa Chama kaka, kwa umri wa Chama ungetegemea awe kwetu ni kiongozi wa tawi.
Yeah?
Kwa umri wa Chama ungetegemea kwetu awe kiongozi wa tawi.
Kivipi?
Yaani umri ule ni wa kuongoza matawi tena sio kucheza mpira. Sasa umri wa Chama kama anacheza mpira, tawi anaongoza nani? Dede unanielewa lakini hapa? Yaani kama Chama anacheza mpira, tawi ataongoza nani? Ake umri wa Chama ni umri wa kuongoza tawi. Naweza nikakukaribisha ndani ukumbini ukajionea namna ambavyo viongozi wa matawi age mate wa Chama waliopo humo ndani,
Hebu tuone kwanza manake mimi
namna ambavyo international hii ilivyo mkutano wa kimataifa, namna ambavyo arrangement yake, ukumbi ulivyopendeza. Angalia kwenye hii, nimezoea red carpet ya. Hii ni green carpet, sio red carpet. Hii ni ya Yanga special. Yanga tunaga red carpet, tuna green carpet.
kwa hiyo ni ya shughuli yenu ni ya nyota ngapi kwa namna ambavyo imepangiwa?
Nyota 5 kwa upande wa vilabu. Huko barani Ulaya huko Real Madrid analo la kujifunza kwa viongozi wa matawi yao, sababu ile ni klabu ya wanachama. Analo la kujifunza kwa tunuku viongozi wa matawi ya Real Madrid, Barcelona, namna ambavyo wanachama wanatakiwa kupata heshima. Heshima hii ni heshima kwetu. Sasa ndugu zanguni mliosajili viongozi wa matawi kwenye klabu yenu, hebu tathminini mara mbili mbili, wanaenda kupambana na kina Allan Okello au wanaenda kupambana na viongozi wa matawi wa Yanga?
Jana muda wakati wanafika airport, bwana msemaji wako Ali Shabani Kamwe ndio muda ambao alifika pamoja na mnyama.
Nime mkurugenzi wa wanachama.
Kubwa sana. Karibu sana. Umekuja sister na brother. Wawili. Wawili. Hamna shida. Mwalimu Yanga. Ticha Mukoko Tono ule. Ya, chama la wana.
Chama la wana. Bado kumeka unyama.
Brother Udi imebaki mwenyewe. Ah, kashakuja kwa kazina.
Ah, ndio.
Brother Udi wapi?
Wawili wameshaingia.
Hapa yani Sheila sasa hivi Sheila ni anajua kwenye
Umefika
Kwa nini aje kama mgeni
hapo pale alikuwa Sheila ndio alikuwa.
Shida Osama mweusi.
Kwa nini hana tawi?
Osama mweusi. Yaani hata kwenye picha atakaa.
Kwa nini sio kiongozi wa tawi?
Na bora sijakata.
Bwana, jambo kubwa, jambo zito, viongozi wa matawi. Kama klabu yako haina matawi, hauwezi ukawa na event kama hizi.
Mimi nilikuwa naondoka huko.
Hapa tumekuja viongozi wa matawi, hakuna mkongwe huko, umri kama wa chama ni viongozi wa matawi.
Vipi? Ndugu yangu.
Ah, ondoka na goli.
Bwana.